Yuko Mungu. Haleluya. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, maana jioni leo uko mahali hapa Bwana, maana tunaona mkono wako Jehova, tumekuona kipindi cha sifa Jehova, tumekuona kipindi cha uimbaji Jehova. Tena umesema wewe ni Mungu uketiaye katika sifa. Tumekuona Mungu ukishuka ukituhudumia sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Tumeuona mkono wako Jehova. Zidi Mungu, tunakuhitaji Bwana, ukaendelea kusema nasi tena Bwana, kaseme nasi kupitia neno lako. Jehova kasakaraba, Jehova sema na maisha yetu jioni ya leo, ukatutembelee Bwana majeshi, kama Mungu alisema na Adamu na Hawa alipokuwa katika bustani wa Edeni. Tunahitaji nasi jioni ya leo ya kabla ya jua kupunga Bwana, ukaseme nasi juu ya madhabahu yako, ukaseme Jehova Rafa, ukaseme na kundi lako Bwana, ukaseme na wajoli wako Bwana. Jehova Rafa, usitupite Mwokozi, ukatuhudumia sawa sawa Bwana na shauku ya mioyo yetu Jehova, usitupite mfalme wa falme. Tazama mtumwa wako Bwana anaenda kusimama kunena, ukamtumia sawa sawa Bwana na vile upendavyo Jehova, mafuta mabichi Bwana ukayachilia juu yake Jehova. Tazama nasi watumwa wako, mioyo yetu ina shauku Mungu kupokea kila ambacho Bwana umekusudia kusema nasi katika kanisa lako na katika kambi ya Waebrania jioni ya leo Bwana, usitupite Bwana, neno lako likatugange, neno lako likatuponye walio wagonjwa Bwana, wakapate kufunguliwa, wakapate kuponywa. Neno lako likawe na uwezo, neno lako likawe na nguvu. Bwana umesema Bwana, tena ni Mungu utufundishaye ili tupate faida. Jioni ya leo Bwana, ukatufundishe Bwana, ukaseme na mioyo yetu sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Makutano yote tuseme amen. Piga Yesu makofi, mshangilie Bwana, sema amen. Basi moja kwa moja na tamkaribisha mama mchungaji. Aipo kashatoka. Karibu mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tulivyokuwa, mimi ni msabato niliyeokoka. Watu wanasema wasabato wana itikadi kali hawaokoki, lakini mimi ni msabato ambaye nimeokoka. Amen. Kule kwetu hatukuwa na sana Bwana Yesu asifiwe. Kwetu tulikuwa tukisema Maranatha. Ukimwona mwenzako Maranatha, ukiwa njiani Maranatha, ukiwa sokoni Maranatha, Mama Yesu Maranatha. Nini maana yake? Yesu anarudi. Hiyo ndio ilikuwa salamu yetu miaka hiyo. Yamkini mpaka sasa inaendelea. Lakini ilikuwa inatu alert, inatukumbusha kwamba Yesu anarudi. Amen. Wanakuambia Jesus is coming. Around the corner Jesus is coming. Kuna ule wimbo walikuwa wanaimba wale watu wasema around the corner Jesus coming. Nakumbuka Jesus coming. Basi ukipiga ule mdundo wake unataka utaki utasimama. Una mimba utacheza. Mgonjwa atanyuka kitandani. Ni mtoto naye atanyanyuka atacheza kidogo. Ni kilema ataanza kutikisa miguu yake. Nini? Around the corner Jesus is coming. Bwana asifiwe sana. Sasa mnapoona haya semina zinaendelea, Yesu anahubiriwa, tunakumbushana usinune. Yesu anarudi. Kumbuka kwamba unapoondoka matendo yako yanafuatana pamoja na wewe, yanakufuata. Yaani huko tena hakuna hongo wala ya kutengenezwa ya au kutengenezewa. Vile ulivyo ndivyo unavyoondoka. Bwana asifiwe sana. Vile ulivyo tena unavyoondoka, haijalishi kwamba huyu anaondoka na usomi wake na udigrii wake na nini, ulivyo vile vile matendo ya mtu hufuatana naye. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mume wangu amewasalimia, watoto wangu wamewasalimia, viongozi wangu wa jimbo wamewasalimia. Leo ni siku yetu ya pili ya semina, tunamtukuza Bwana, tunaendelea. Asante mtumishi wa Mungu mchungaji, asante mama mchungaji, na asante pia Winifrida. Amen. Na nishukuru pia kwa kila mmoja wetu ambaye yuko katikati yetu mahali hapa. Asante kwa mtumishi wa Mungu kutoka kule Morogoro kwamba Yuko mahali hapa tena kwa huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kimwenzio mwambie kwamba umechaguliwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Unapita unaangalia nichukue kipi, ni kwamba unafanya choice. Unafanya uchaguzi. Unaangalia nyanya, unasema hapana, hii mbona ina kovu, unaiacha. Nibadilishie hii, imerojeka kidogo, nibadilishie. Unachagua kinachoridhisha moyo wako. Hata Bwana pia alipokuchagua alikuona kwamba unafaa. Pamoja na rojorojo wako, pamoja na makovukovu yako, pamoja na hali ulionayo, lakini umechaguliwa na Bwana. Angeangalia sifa nisingekuwa na sifa. Angeangalia vigezo nisingekuwa na vigezo. Maana kuna warefu kuliko mimi, kuna wanaojua kujieleza kuliko mimi, kuna wenye upako kuliko mimi, kuna wenye sura kuliko mimi, kuna wanao wenye status kuliko mimi, lakini akawacha wenye status zao, akamtafuta huyu na yule na wewe na mimi, akatuchagua, akatuweka Tabata Msimbazi kwa kusudi maalum. Piga makofi kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Leo ni siku yetu ya pili ya semina, tunaendelea. Mwambie mwenzio tunaendelea. Amen. Leo tutakwenda kuangalia mwendelezo wa kuchaguliwa na huyu Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwendelezo katika somo letu la kuchaguliwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Amen. Jana tulijua pale mwishoni tulisema kwamba Bwana alikujua. Amen. Na pia alikutakasa ili uwe nabii wa mataifa yote. Amen. Kwa hiyo una majukumu ambayo yako nyuma yako. Baada ya kuonekana kwamba unafaa, basi kuna kazi nyingine iko mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo andika kichwa cha habari: baada ya kuchaguliwa jikubali, au baada ya kuchaguliwa imarika kiroho. Imarika kiroho. Kuimarika kiroho manake nini? Wenzetu walipotamani kuligeuza neno hili, si ndio? Wakasema lazima tupate nini? Kipa imara. Anatafuta mtu hapa, kipa imara. Wakayatunga mafundisho, wakayatengeneza mafundisho, wakayaita sasa ni mafundisho ya kipa imara. Lakini je, kweli kuna uimara kule? Amen. Kama mstari wa 6, 15:6 pale anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Bwana asifiwe sana. Nilisoma hilo mara moja, tulithibitishe kimaandiko ili kwamba liweze kuingia katika vichwa vyetu na tuweze kuendelea. Nafikiri ni Yohana. Fungua pale kitabu cha Yohana mlango ule wa 15. Amen. Na ule mstari wa 6. 5 pale anasema mimi ni mzabibu, B yake anasema huyo huzaa sana. Pale mbele C anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ni 15 Yohana Mtakatifu mlango wa 15 na ule mstari wa 5c. Pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo Mungu watu wa Tabata Msimbazi hatuwezi. Pasipo Mungu katika ndoa yako huwezi. Pasipo Mungu hata kama una akili kiasi gani utafika mahali utagonga ukuta utarudi. Bwana asifiwe sana. Pasipo Mungu biashara yako itafika mahali itagonga mwamba alafu itarudi tena. Mtaji utakata. Katika kila jambo lazima ujue kwamba Mungu kwanza. Sema amen. Ni mwanafunzi, sema Mungu kwanza. Ni baba umeoa, sema Mungu kwanza. Ni mama umeolewa, sema Mungu kwanza. Ni mwanafunzi, sema Mungu kwanza. Wewe ni fulani shuleni au wewe ni mwalimu au ni nani, sema jamani Za Bwana na kukuondolea hali ya kiburi kwamba kwetu tuna akili sana, kwetu tunajua sana. Haumjui Bwana akiondoa mkono katika ndoa yako utahaha. Bwana akiondoa mkono katika biashara yako utahaha. Bwana akiondoa mkono katika malezi ya watoto wako utahaha. Ndugu zangu, ni Mungu kwanza. Na ndio maana katika Marko pale anasema basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kumfanya Mungu ni spare tire kwako ni makosa. Kuna watu wanamfanya Mungu kama spare tire, kwamba kama nikikwama sana basi nitamwambia Mungu, lakini mbona baba yupo, mbona mume yupo, mbona mke yupo, mbona kila kitu kipo. Kwa hiyo vinapotikiswa vile vitu vikaondoka kwa muda, ili washike adabu kwamba Mungu ni nani katika maisha yao, wanaanza kusema mchungaji niombee sasa, namhitaji Mungu. Lakini even before ulikuwa unafanya nini? Mungu asaidie sana. Sasa kuna washirika wamefanya Mungu kama spare tire, ni makosa. Na ndio maana fika mahali unalia, majibu hayaendi, majibu hayaji, unaomba hujielewi, ni kama unachanganyikiwa, ni kwa sababu bado umemfanya Mungu kama spare tire. Sivyo? Tunatakiwa Mungu awe ndiye mwenye controlling ya kila kitu katika maisha yetu. Umeingia kwenye ndoa, ingia na Bwana. Una watoto, tembea nao na Bwana. Ni mzuri na uzuri wako na Mungu. Unatumika, tumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje ukampigia Bwana Yesu makofi? Leo tuangalie kwa habari ya mshirika kuimarika kiroho. Huku ndiko kwenye mafundisho sahihi. Yaani jinsi gani naweza nikaimarika. Kuimarika ni namna ya kujitambua, kujielewa. Paulo anasema ninamjua yeye niliyemwamini. Bwana asifiwe sana. Anafika mahali anasema ninamjua yeye niliyemwamini. Wewe unamjuaje huyu Mungu? Unajuaje ukuu wake na viwango vyake? Bwana asifiwe sana. Katika kuimarika kiroho tutaangalia vipengele kama 6 na vitajo viandike kabla sijasoma maandiko matakatifu. Amen. Jambo la kwanza, ili uweze kuimarika kiroho unahitajika, namba 1, sahau yaliyopita. Sahau yaliyopita. Amen. Jambo la pili, ili uweze kuimarika kiroho, weka kando mizigo yote. Weka kando mizigo yote. Tunatafuta mtu huyu mwenye afya, aliyeimarika, anayejielewa, anayejitambua. Hivi ni vigezo ambavyo tunakwenda kuviangalia. Cha tatu, unapokubali, unapoonywa ama unaporudiwa. Kubali kuonywa ama unaporudiwa. Kama wewe ni Mkristo lakini hutaki kuonywa na hutaki kurudiwa, na mtu akitaka kukwambia mbona, unasema kwani hapa tu pa kusali, ninaanza na chapa mwendo, bado wewe ni mteke. Ni mteke. Bwana saidie sana. Swala la nne, kubali kulivaa vazi la utakatifu. Haya mambo yamebebana kama vidole vilivyokaa namna hii. Ukifanya hivi vyote vinaondoka, ukivirudisha hapa vyote vinarudi. Hakuna kinachogoma. Kweli sio kweli? Vyote vinaenda, vyote vinarudi. Amen. Na hakuna ambacho kina umuhimu kuliko mwenzake. Huyu anamhitaji huyu, na huyu anamhitaji huyu, na huyu anamhitaji huyu, vinahitajiana. Bwana asifiwe sana. Kubali kuvaa vazi la utakatifu. Cha tano, kubali kuwa mshirika na sio mshiriki. Na sio mshiriki. Kuna tofauti kati ya mshirika na mshiriki na mshirikina. Andika hapo. Kubali kuwa mshirika na sio mshiriki, na wala usio mshirikina. Utasema, mama mbona nimeokoka alafu mama anaongea mambo gani? Ndio mambo yenyewe haya yametulia, tujifunze kwa habari ya semina hii. Bwana asifiwe sana.
Yetu kuna washirika mchungaji, na kuna washiriki hapa hapa, na pia kuna washirikina humu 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 humu. Sasa tutawataja na kuwajua mpaka kwa majina yao. Nimesema hapa namjua ni Winifrida peke yake, maybe mama mchungaji na mchungaji. Lakini nitakapofikia kwenye hicho kipengele cha kumdadavua mshirika, mshiriki na mshirikina, nakwambia utaona shughuli itakayofanyika hapa. Bwana asifiwe sana. Namba 6, ukitaka kuimarika kiroho lazima ukubali kuongozwa ama kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Wafilipi 3:13. 3:13. Biblia inasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili nimelipa neno la utangulizi. Amen. Kuokoka, ama nitumie mfano mzuri zaidi. Mtoto anapokuwa tumboni mwa mama, si ndio? Anapokuwa amefikia wakati wa kutoka katika ulimwengu huu na kuja katika ulimwengu huu. Amen. Akifika katika ulimwengu huu, anapaswa kusahau maisha ya ulimwengu huu wa tumboni. Amen. Anapaswa asahau kwamba hapa sasa sio kama kule nilikokuwa. Na ili ajidhihirishe kwamba ninatakiwa nisahau kule nilikokuwa, huyu mtoto anaanza kuonyesha reaction. Anaanza kuonyesha kwamba hapa sio kama kule. Hapa naona kama nimeachwa peke yangu, kule nilikuwa na, lakini hapa ni kama niko peke yangu. Anaanza kulia. Anaanza kulia, na kitendo cha mtoto kulia ndicho kinacholeta uhai wa yule mtoto, kwamba mtoto huyu yuko hai na yuko salama. Kuanzia hapo mtoto yule anajitegemea. Anataka chakula, lazima aseme ninahitaji kula. Ninataka kulala, anasema nataka kulala. Nataka kubadilisha nguo hizi hapa, lazima aonyeshe ishara. Na kwa sababu ya uchanga tunatambua kwamba akilia kuna kitu anachokitaka. Ukikikidhi mtoto ananyamaza. Tuko pamoja? Lakini anaendelea hatua kwa hatua. Anaanza kusema mama, baba, toto, du. Akisema zile lugha mzazi yuko makini kuzielewa. Na mama uongee na mtoto, usimwache akaongea peke yake. Sipo kwenye somo la malezi ya watoto na nina somo jingine, lakini unaposikia mtoto anaongea, ongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema, ndugu zangu, sijidhani kwamba nimefika. Mtoto hasemi kwamba sasa nimefika katika dunia hii, basi acha ni relax. Lazima apambanie maisha yake, uhai wake, makuzi yake, lazima apambanie, huku mzazi akimsapoti, huku mzazi akimsaidia, huku mzazi akimpa encouragement. Amen. Na hata akienda kwa daktari kuna sindano, namwambia utapona tu, hata kama nakushoma, wala encourage. Sasa ili tuimarike kiroho, watu wa Mungu tuliookoka, we need those things, kwamba tuweze kuwa supported na watumishi wa Mungu, wachungaji wetu. Na ndio maana unapaswa kuwa familia ya karibu na baba yako wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Huyu si kama ni muhimu kuliko baba yako wa mwilini, lakini kama ni muhimu zaidi kuliko baba yako wa mwilini. Unaweza kupata tatizo sasa hivi hapa, utashangaa anayepigiwa simu wa kwanza tena usiku wa manane, mchungaji. Kweli sio kweli? Una tatizo limekupata njiani, umepata msiba, umepata sijui unaumwa nini, sijui matatizo yote, mama anapata taarifa baadaye sana. Halafu asipokuja kwa wakati, mnaanza kunungunika. Yaani nimepiga simu sijamwona hata mama mchungaji mpaka sasa. Yaani wewe unafanyaga hivyo?
Are you sharp? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kanuni katika maisha kwamba lolote unalotaka kutendewa wewe, anza kulifanya kwanza kwa mwingine ili aone akufanyie wewe. Hiyo ndio kanuni. Sasa tusianze kuanza kulalamika kwamba sijamuona mwenyekiti, sijamuona mzee wa kanisa, yani mpaka leo niko hospitali kwa maana hajaja, imekuwa hivi na vile. Wewe kabla ya kupata hilo ulipata taarifa za washirika wenzako. Ulionyesha moyo gani na juhudi gani ya kuwakimbilia walipopata hayo? Wakati mwingine tunasema unayapata hayo kwa sababu ndicho ulichokipanda, na ulichokipanda ndicho unachokivuna. Tuko pamoja? Simpige makofi basi. Bwana asifiwe sana. Anasema sijidhani ndugu zangu kwamba mimi nimefika, bado sijafika. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuokoka na kuongoza sala ya toba, kama ukiri wako kutoka ndani pale, inakwambia kwamba hapa unazaliwa mara ya pili, maisha yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Maisha yanaendelea, na ndio maana tunakuwa na mafundisho ya waongofu wapya, tunakuwa na mafundisho ya Jumatano, tuna mafundisho ya Ijumaa, tuna mahubiri mbalimbali, tuna semina mbalimbali. Haya yote yanalenga kukuimarisha wewe ili uwe na mizizi ambayo imetanda, imetambaa, imefika mbali. Hata kama unasukumwa, sio rahisi kuanguka. Hata kama unasukwasukwa, sio rahisi kutetereka. Hai, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa wanaostahimili haya ni wale ambao wameimarika kiroho. Wokovu sio lele mama. Ukristo ni kujikana. Unaweka mume pembeni, unasema kwa ajili ya Bwana nitasimama. Unaweka mtoto pembeni, unasema kwa ajili ya Bwana nitafanya. Unasema kwa ajili ya Bwana nitafanya. Kwa hiyo ukitaka kwamba muende pamoja, wewe unasemaje? Mnapigana simu, mnachati, mnaambizana, wewe unaonaje? Utakwenda huendi? Ah, basi na mimi siendi kama huendi. Hapana. Mtaingizana kwenye shimo refu. Manake ni kama wote mmekuwa ni vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote watadumbukia shimoni. Mungu asaidie sana. Sasa mtu usidanganyane katika mwendo wa safari ya Ukristo wangu. Mtu awaye yote asikupunguzie mwendo kwa sababu yoyote ile. Siseme amina basi. Ulikuwa na juhudi ya kuhubiri, mbona hauhubiri? Amen. Kule kwetu kuna wimbo tunaimbaga. Swali langu ni moja linanichanganya. Natamani niwaulize wazazi tena, wimbo ni wimbo wa watoto wadogo. Wakisimama hapa, swali langu ni moja linanichanganya. Ni kwa nini huhubiri kama zamani, huombi kama zamani, hutoi kama zamani? Nauliza. Sasa watoto wamejipanga kwenye wiki la watoto. Mimi ni mwalimu wa watoto, nipigeni makofi. Amen. Na nyimbo hizi ninazoziimba nimetunga mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Siibaki sana kama huyu kaka, maanake anapofanya hivi. Bwana asifiwe sana. Nikasema yule anaweza kanishinda hata kucheza. Na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, shemasi wa Bwana. Natamani pia baadaye niombe kwa ajili ya mtoto huyu. Najisikia niombe kwa ajili yake. Nimemuona mtoto wa tofauti tangu jana. Nimemuona na kitu cha kimungu. Nafika tena kwenye pikipiki, huyu ameshakuja. Ananisalimia. Ananipokea mzigo. Nikasema sija katokea shemasi ndani wa kumpokonya ili begi huyu mtoto. Alipeleke anakojua anakopelekwa. Wewe shemasi ulikuwa wapi mpaka mtoto anakuja kumpokea mgeni begi? Asizuiliwe. Bwana asifiwe sana. Mbona baadaye nitamwombea huyu mtoto mchungaji? Nimeona kuna kitu cha tofauti kwa yule mtoto. Na hata wakati mkiongozi anaimba alikuwa sharp kwenda kuimba pamoja naye. Alimemleta mpaka akamwambia kiti ni hiki. Akataka kae nyuma yake, akamwambia no, njoo hapa. We, njoo. Njoo. Come. Hata sijui lake nani. Njoo. Haleluya. Jehova, katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa ajili ya Joseph, mtoto ambaye utumishi wake unaonekana tangu akiwa mtoto. Nimeguswa naye tangu jana hata leo, nikahisi yamkini atasahau, lakini ameyakumbuka yote. Na achilia neema yako juu yake Bwana katika makuzi yake, akakuwe hivi hivi na juhudi hii hii. Achilia vipawa na karama ndani yake Bwana, ili akawe mtumishi wako mzuri na kiongozi mzuri katika siku zinazokuja, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na semina yetu. Paulo anasema sijidhani. Kuna watu ambao tayari wanasema nimeshafika, nimeshafika, lakini kumbe bado hatujafika. Twende tena katika Wafilipi 3 hiyo mlango wa kwanza. Nitasoma pale maandiko marefu kidogo, lakini nataka tuangalie mambo fulani fulani ambayo yatatusaidia jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Mstari ule wa kwanza mlango wa 3 mpaka ule wa 16 kitabu cha Wafilipi. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali tu kunawafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo. Wala hatutumainii mwili, walakini mimi ningeweza kutumainia mwili, kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati, mimi ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Mstari wa 9, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokanayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa matendo yake, nikifananishwa na kufa kwake. 11, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia himaya kiama ya wafu, nipate kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. 13, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. 16, lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo lilo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha ujumbe kinasema kuimarika kiroho. Bwana asifiwe sana. Yaliyopita, pointi yetu ya kwanza, kuimarika kwetu tunaangalia kwa habari ya kusahau mambo yaliyopita. Amen. Tunaposema, hata tunapoongozwa sana toba, tunasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa very good, yamekuwa mapya. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa ameokoka hapa alianza na upya, hakuwa aliyeendelea na carry forward na mambo ya nyuma, si ndio? Mambo ya nyuma yana shida. Mungu atusaidie sana. Paulo alikuwa na sifa njema kwenye dini yake. Kama mimi nilivyokuwa msabato na sikukosa katika mambo mbalimbali katika usabato wangu, si ndio? Paulo alifanya mambo mengi na yalimletea sifa sana, lakini alipofika mahali pa kuona sasa anamhitaji huyu Yesu, kuna mapungufu ndani yake, ndipo akaamua kuyaacha yote, akaanza moja. Kitu ambacho kinatupa shida nyakati tulizo nazo na kinaleta tabu kweli kweli, na watu wala hawatambui na wala hawaelewi. Kwa mfano, mtu unapokuwa umeolewa, ukitoka kwenu na makorokoro yenu, unajua kule kwetu upareni, kule kwetu upareni, wakati huo niko Usukumani, halafu naanza na mambo ya upare upare, nitakaa Usukumani? Sikai. Wananiambia acha ndugu zako na watu wa nyumbani mwako, halafu uondoke wewe kama wewe, halafu uende uambatane na huyo. Bwana asifiwe sana. Uamue kuondoka. Sasa mwingine ameolewa lakini hajaondoka kwao. Yuko na mume lakini yuko kwao. Yuko Iringa lakini bado yuko Mbeya. Humo ndani kutakalika? Lazima misuguano itatokea. Lazima shida itatokea. Na mpaka mtu aje kugundua shida ya hii ni kwamba mtu yuko Mbeya lakini yuko Iringa, it is too late. Ushamchukia, ushamkataa. Nini shida? Umejibeba na mambo ya kwenu. Sasa athari hiyo hiyo tunayopata katika maisha ya ndoa, aidha katika mambo mbalimbali, yanatukosti hata katika ya maisha ya watu waliookoka. Ni kweli nilikuwa na tabia zile, lakini umekuja huku nasema vinguo vyangu nitaenda navyo. Kinguo changu nakitaka sana, nikivaa nakwambia kinanishepu. Tupo? Kinanishepu. Unaambia dada, lakini hapana, jifunge basi kanga kwanza. Unapigaje deki hivyo mtoto wa kike wewe, jifunge kitenge kwanza. Usingilie uhuru wangu. Yapo hayapo?
Yapo.
Kwa sasa tutapona kweli? Tusipokubali kuyasahau mambo ya nyuma. Nakumbuka mdada mmoja nilipomshuhudia akaokoka. Dada yule anaitwa Lucy. Tulikuwa tunakaa nyumba hii na nyumba hii. Tena dada yule, okay, tuache maisha yao kwanza. Lakini dada yule walizaliwa wavulana wawili na wasichana wawili. Waliotangulia juu ni kaka dada, kaka dada. Amen. Wako wanne. Okay, baba wazazi wake wote wakaja wakafariki. Halafu wakatuzia sehemu ya eneo tukakaa sisi. Bwana asifiwe sana. I'm very sorry kuisema jambo hili, kumbe tuko mtandaoni tena jamani. Hicho kipengele tutakitoa eh? Anzo. Huyo mtu alikuwa na nguo, anavaa nguo za namna gani? Too short. Ile ana kitu. Dada yule akaanza kubadilika taratibu taratibu. Yaani kama mtoto akija kanisani, yani yuko na mimi tu hivi nakwambia hivi, lakini ni dada mkubwa. Mwisho wa siku dada yule akaokoka. Dada yule akawa na huduma kanisani. Dada yule akakopa huduma anazozifanya za watoto na mimi tunafanya. Dada yule tuliendelea naye. Nafikiri hata wapo tulikuja naye wakati ule na huduma za watoto. Bwana asifiwe sana. Dada yule ninapokuambia sasa hivi, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikubali kusahau vile vinguo. Akasema kwa sababu hiyo nataka na hii albamu niilete ili ipigwe moto au niambie tuipeleke wapi. Naona kichefuchefu kuangalia hizi picha. Baada ya kuwekwa huru sasa na macho kufunguka, ndipo anaposema jamani, hii albamu naona tabu hata kuiweka ndani kwangu.
Hasa anapiga picha mpya, anaanza maisha mapya. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia vile vinguo vyote leta na vikaptula vyote, nikutia moto. Huwezi kutoa umisheni. Una misheni gani na vikaptula? Si ndio? Tukaviweka pembeni vyote, tukatia moto. Tukasema cha tuanze moja. Akaanza taratibu. Leo nakwambia na heshima, anapigwa saluti, anabebewa begi, ni mama askofu, acha kabisa. Amen. Sasa kuna watu ving'ang'anizi, hawakubali kuacha mambo ambayo yanaleta doa na kuondoa ushuhuda ndani ya kanisa. Bwana asalie sana. Yanaleta doa na kuondoa ushuhuda, yanaleta doa na kuondoa ushuhuda wa mtu huyu ndani ya kanisa. Kwa sababu unapaswa uwe kama wewe mtu wa Mungu uliokoka. Mmekutana kwenye minada huko, wakuone una ushuhuda. Wakuone mmekutana sio Kariakoo, tukisalimiana, jamani mama mchungaji Bulube, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mama. Yaani anahangaika kuvuta nguo mpaka anataka ichane, kakutana na mama Bulube. Ukitaka kuimarika kiroho ni lazima usahau. Simseme basi usahau. Bwana asifiwe sana. Ili Bwana akushepu wewe lazima uyasahau hayo ya nyuma. Unataka kuimarika? Kuna watu walioumizwa. Wengine wameumizwa kwenye ndoa zao, wengine wameumizwa katika mahusiano. Mungu asaidie sana. Asema hapana, alichonifanyia mke mwenzangu, alichonifanyia wifi, alichonifanyia mama mkwe, lakini uko ndani ya kanisa unasema haleluya, Bwana asifiwe. Wewe bado hujasahau yaliyopita. Pakusamehe mtu wa Mungu samehe. Pakuachilia mtu wa Mungu achilia. Pakuweka pembeni weka pembeni. Wewe sasa ni mali ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta kwamba kwa sababu hakutaka kuyaacha hayo na kuyasahau hayo, wengine wamejipatia mpaka magonjwa ya moyo. Moyo nikimkumbuka fulani, moyo unalipuka. Nikilala usiku ananijia kwenye ndoto. Kaja tena, kaja tena, kaja nani wewe? Sahau yaliyokuumiza moyo. Sahau yaliyokutesa. Sahau waliokuliza. Mwachie Bwana, simama kama kiumbe kipya, songa mbele. Unataka kuimarika, kuwa na huduma yako imarike, na huduma yako haimariki kwa sababu ukitaka kuimba usiyempenda kaja. Tuko pamoja? Usiyempenda, na unauliza kwamba hivi leo nahubiri nani? Ningejua nahubiri huyu hata nisingeweza kuja kwenye chama. Yaani kama mwenyekiti ni huyu, mimi chama basi. Na wengine wameacha kuingia katika idara ya WWI kwa sababu wana beef, chuki binafsi za ndani na mtu mwingine ndani ya kanisa. Ndugu zangu, tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa kufanya hayo hatuwezi kukaa. Kila siku utakuwa mchanga. Ataokoka mtu mwingine kwa mnadani, atakuja mahali hapa, atafanya vizuri, ataambiwa wewe utakuwa katibu wa kina mama, wewe utakuwa uchaguzi, sema huyu ameokoka atakuwa kiongozi fulani, kiongozi wa maombi. Wewe umekaa tu hapo. Yaani watu wengine hata waangalii. Mtu kaja jana tu. Kaja jana tu alafu eti leo anaitwa katibu, eti leo anaitwa kiongozi wa maombi, eti leo hata waangalii. Wewe umeangalia wapi? Wewe umeangalia wapi? Amen. Usipoamua, usipokubali kuyasahau yaliyopita na kuyaondoa hayo yaliyokuumiza, hizo tofauti zako kuziweka pembeni, na kuambia hata Yesu akirudi hauendi. Hauendi mbinguni wewe. Ndio wale mbona alikuwa nasali pale Tabata Msimbazi, ndio wale watakaosema mbona alikuwa naimba na kwaya, mbona hata mchungaji ananijua, hata kwenye daftari la zaka natoa zaka. Akasema ondokeni, sikuwajua. Unajua usipofanya haya hata rekodi yako kule mbinguni haisomi. Haisomi wewe. Tusijizime data. Nakwambia haisomi. Hata Bwana akiwasha data kule kuliangalia kanisa la Tabata Msimbazi, akifanya screening, akizoom. Unasema kuzoom eh? Si ndio sele? Unaizoom, yani hata uonekani.
Lakini hapo umekaa kwenye kiti. Mama, kuna shughuli. Unajua, ndio maana katika Ufunuo wa Biblia inasema yeye ashindaye, amen, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Ina maana bado hatujaokoka, bado kuna mchakato ndugu yangu, bado kuna mchakato mkubwa, kuna msuguano mkubwa, kuna shughuli nzito, kuna mapambano katika ulimwengu wa roho. Wala usijidanganye, wala usijizime data. Mimi nikwambie, sikujui hunijui, lakini that is a fact. Bwana asifiwe sana. Kwa nini huimbi kwaya? Kwa nini hamuimbi kwaya? Hivi kuna kwaya huko? Sijui, sijawaza. Mimi sijui, mimi sijasikia kama kwaya inaimba kabla sijaingia au namna gani. Nasikia tu waimbaji binafsi. Lakini kwa nini hakuna kwaya? Kama ipo, kwa nini haimbi? Wakati na semina kubwa kama hii ambapo wangekuwa wanapiga hapa na kuambia sasa hivi zikarushwa kwenye nani, kwenye nini inaitwaje mama? Kwenye YouTube. Wewe hujisikii kuonekana kule mkicheza nani hii? Huoni mimi nimekuwa nimegangamana hapa nakwambia lipi jema. Nataka jioni wakiangalia muone Mama Mulumbe mhubiri anaimba, anauliza lipi jema. Sasa umekuja hapa hapo unafanya nini? What are you doing here? Una kazi gani hapa? Bwana asifiwe sana. Shida ni kwa sababu umejibeba na mambo yako kuyaleta humu hapa. Sio kama hapa hapana upako, sio kama mchungaji hana upako, sio kama mchungaji hana mafunuo juu yako, lakini milango umeiziba mwenyewe, igrili umeliweka mwenyewe, na ukasema siwezi kumsamehe, siwezi kabisa kumtoa moyoni. Yaani huu ni mwaka 2023, sijui na rekodi ngapi kwako kwamba hili umelibeba kwa miaka mingapi. Wakati wa Filipi Mtume Paulo anasema mtwishe Bwana fadhaa zako. Hiyo fadhaa iliyokushinda simwambie Bwana. Kwa staili hiyo hautaweza kuimarika kiroho hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Leo nimepata mtu nyumbani kunikamulia, ndio maana napiga injili hata hapa sina hata wasiwasi. Kuna mtu atakamua huko. Bwana asifiwe sana. Kabisa. Yaani atakamua, biashara itaendelea ya maziwa huko, na mimi nikifika na kunywa maziwa na injili nimeipiga. Haleluya. Yesu ni Bwana. Tunakwenda mbinguni. Kazi inaendelea. Mwambie mwenzio kazi inaendelea. Siku moja huwezi ukafanya mgomo, si ndio? Biblia nampenda sana huyu Yesu. Anasema ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wakati uko wewe unachambua dagaa nyumbani, wazee wako kwenye utumishi. Masaa ya utumishi unachambua dagaa, masaa ya utumishi unachambua matembele. Wakati wa ibada zinaendelea. Ukisoma katika nafikiri atakuwa ni Zaburi kama sio, anasema unani wewe ambaye umejikalia mahali wakati Roho wa Bwana anaruka kama hua, wewe umekaa mahali. Nitakusomea hilo andiko kesho, nitatafuta. Roho Mtakatifu anikumbushe. Akasema wewe uko kinyume nao, halafu unagawa nyara. Mungu asaidie sana. Na ndio maana nakwambia pastor, kuna washirika, kuna washiriki na kuna washirikina. Unaipata hiyo? Ndio kile mwenzie mwambie wewe ni nani? Asikujibu. Maana anaweza kapakia mapepo hapa hapa. Mwambie wewe ni nani? Kwa sababu vile ulivyo ndio identity card yako. Yeah. Unajua hapa sio au mchungaji, kuna mtu kamwambia mchungaji, au kuna mtu kamwambia mama mchungaji, au kuna mtu kamwambia yule mama anayehubiri. Hatufanyagi huo ujinga eti. Unamwambia Mungu nikahubiri mimi kule. Mungu analeta. Kama likigonga kwenye moyo, sema Yesu nisaidie. Ili utoke kwenye ushirikina uingie kwenye ushirika. Utoke kwenye ushiriki uingie katika ushirika. Unajua mshirika ni mtu ambaye yuko hapa lakini nimekuja kwa kusalimia tu, lakini kesho naondoka. Nimetoka Iringa lakini mimi sio wa hapa. Huyo ni mshiriki, amekuja kushiriki ibada pamoja na watakatifu wa Bwana hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yuko hivyo. Huyo ni mshiriki.
Lakini mshirikina huyo ni wa hapa hapa, huyo sio wa Iringa wala sio wa huko nakotoka mimi, huyo ni wa Tabata Msimbazi hapa. Anaingia anatoka, akija mchungaji, Bwana asifiwe, na goti mpaka chini, lakini kumbe mshirikina. Huduma haziendi kwa sababu yako wewe. Shida inalipata kanisa kwa sababu yako wewe. Ndio yale ambayo Yona tunasoma kwamba hata yeye alikuwa ni mmoja wa wasafiri, akaingia katikati ya merikebu akasema na mimi akatoa tiketi kama ulivyotoa tiketi wewe, ili ushangae jinsi ambavyo mshirikina anaweza akatembea ndani ya kanisa kama mshirika, lakini kumbe mshirikina. Amen. Nani mwenye kitambulisho cha mashine kwamba hivi kweli huyu ni msafiri au sio msafiri? Maana vigezo vimezingatiwa na vimefanyika kwamba naye alienda akakata tiketi kwa jina lake namba simu, ameingia na kiti chake namba 2, ndio huyu amekaa namba 2. Unamtoaje? Unamtoaje na kuuliza? You cannot. Haiwezekani. Ni kituko tu kimoja kilichofanyika. Mtu aliyekuwa anasafiri asiyejua anakwenda wapi. Amen. Eti wanasindikizana kama huyu na yule. Watu walikuwa ni vijana wa kiume. Sasa wakati wanasindikizana, msafiri kiukweli alikuwa huyu. Amen. Halafu amekata tiketi ya treni. Ninasafiri, anajua alikokwenda, maka alikata tiketi kwamba naenda mahali fulani. Ila huyu hajui, ila anajua tu kwamba anakata, anasafiri leo. Kwa akamsindikiza. Kituko. Treni inapiga honi. Ti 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 ti. Ya kwanza, abiria wote ingieni ndani. Bado anapiga soga hawa. Amen. Huyu anasema bwana, treni sio kama basi na sio kama ndege. Hii inaondoka taratibu. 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 Kwa hiyo wanaongea, anasema treni inaondoka taratibu. Sio safari yangu ya kwanza, mimi ni mzoefu. Treni inaondoka taratibu. Bwana asifiwe sana. Huyu hana wasiwasi, wewe pakia. Anasema treni inaondoka taratibu. Mimi ni mzoefu. Uzoefu wake mwambie mwenzio nini kitokea? Mtu mzoefu yule. Ngosadesa. Sasa huyu anapata hofu kwamba huyu anaweza kaachwa. Sasa dereva yuko banana, sijui niseme banana. Halafu dereva aliko huku ndio taratibu. Yule akakasema anakanyaga mafuta, siku kwenye treni anakanyaga mafuta sielewi. Lakini spidi ikaongezeka, tata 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 tata. Sasa huyu anahamaki, akapata panic, yani kama vile kama alishikilia kwamba jamani njoo basi upande. Huyu akakamata mchuma ule, akaingia ndani ya treni, huyu bado akashindwa, likaondoka, huyu akaachwa, huyu akaenda. Tiketi ipo kwa nani? Aliyesafiri. Titi anakuja, anakagua tiketi, anasema hapana, mimi sina tiketi, lakini tiketi ilikatwa. Unakwenda wapi? Hajui anakokwenda, hata chumba kwake hajafunga, maana alitoka tu kumsindikiza rafiki yake. Unapata somo hapo. Kuna watu wanaosema kwamba Yesu najua akija mpaka parapanda ili. Mbona nimeokoka sana siku nyingi. Nakwambia sina hata wasiwasi, wacho walielia kanisani kwenye maombi yao. Najua ni mzoefu wa miaka mingi kwenye wokovu. Wako humu mchungaji. Wazoefu wa wokovu waliozoea wokovu wako humu. Sasa hao ndio watakaoachwa. Nakwambia mtaachwa kwa sababu mnajua kwamba Yesu akija sijui kama hivi mnafanya. Biblia inasema kesheni basi, kwa sababu hamjui siku wala saa atakapokuja Bwana wenu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa tukeshe hivi, wanasema wala nilikesha sana miaka ya nyuma, sasa hivi nimepause. Kwenye wokovu kuna kupozi wewe. Mwambie mwenzio kwenye wokovu kuna kupozi. Mwambie mwenzako huyu ambaye amelala. Bwana asifiwe sana.
Tukio hilo la hawa vijana wawili litawapata wengi ndani ya kanisa. Lakini elewa kwamba tiketi yetu ni mtu kuokoka. Amen. Hakikisha umeokoka mtu wa Mungu ndani ya kanisa la mahali hapa. Sahau mambo yaliyopita. Amen. Ili milango ifunguke juu yako, sahau yaliyopita. Ili amani ikae katika ndoa yako, sahau yaliyopita. Ili ufurahie watoto wako, sahau yaliyopita. Ili ufurahie mume wako wewe, sahau yaliyopita. Ili ufurahie wokovu, sahau yaliyopita. Sio sema tu, enzi zangu tulikuwa tunakaa kwenye kiti kirefu, nakwambia hapo tunakunywa mpaka funika pipa. Kwa sababu wanakaa kwenye kiti nini? Wanakumbukia. Huyo mtu kuzirudia hizo enzi ni rahisi. Sasa ukitaka kuimarika kiroho, sahau viti virefu. Piga makofi kwa Bwana. Sahau yale matusi uliokuwa unatukana, matusi ya nguoni. Sahau yale mambo ambayo ulikuwa unafanyia mumeo ambayo hayastahili. Weka pembeni wewe. Wewe unahama kitanda, unalala chini, una bifu na mumeo, una akili wewe? Sahau yaliyopita. Bwana saidie sana. Lakini hawa wakija hapa, goti mpaka chini, mchungaji, Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana. Lakini wameabeba hayo. Magomvi wameabeba, chuki wamezibeba, fitina wamezibeba, na mambo wameyabeba. Mnakwenda wapi na hayo? Biblia inasema mkifika katika ule mlango hayataweza kupita yale. Baki kama wewe. Najua unatamani kwamba upige hatua fulani, lakini utapiga hatua kama utasahau yaliyopita. Afya yako itategemaa. Wewe sio wa kuwa na sura hiyo. Amen. Kuna watu wanaozeeka kabla ya wakati kwa sababu wameyabeba na ya zamani. Amen. Mimi nikwambie hivi, kama ni mume ni huyo huyo, hakuna repair na hakuna replacement. There is no repair, there is no replacement. Kuna watu wanajidanganya kwamba akifa huyu, nipata kesi moja. Yaani mama mchungaji nisaidie kuomba. Mama nimevumilia. Mama bora tu kwa kweli sioni faida yeye kuwepo hapa. Maana nini? Ni bora afe. Bwana asifiwe sana. Mungu asaidie sana. Sioni faida. Naona tu kwamba amevaa suruali lakini sioni anachokifanya. Huyo amefika mahali. Lakini mtu aliyeokoka na anayemjua Mungu, tena mwimbaji wa kwaya, tena mtu mzima, kafika kwenye jaribu. Mungu asaidie sana. Nikamwambia unataka Bwana afanye nini juu ya jambo hili? Unataka nini? Nikamsomea andiko, omba lolote na Bwana atafanya. Unataka Bwana afanye nini juu ya swala hili la huyu mwanaume ambaye umemjaza kwenye kifua? Akasema sioni faida ya kuwa na mume. Nikamwambia hapo hapo, kwa hiyo unaona faida ya kuwa mjane? Itikia sasa. Unaona faida ya kuwa mjane. Nikutafutie mjane mmoja ukae naye akusimulie maisha ya ujane. Unajua utafanya mambo yote mbwembwe zote kwa mumeo kwa vile yuko hapo. Kule kwetu na kuna aina fulani ya magimbi. Yale magimbi ni meusi, lakini ukiachana ndani ni ya njano. Yale magimbi yanapikwa 12 hours ndio yanatoka jikoni. Tena moto wake unachochewa non stop. Hasa ushangae ni magimbi ya namna gani baba kule kwetu. Lakini tunayalima na ni matamu, yana kama sukari fulani, halafu yana harufu fulani nzuri sana. So hatufiki mahali pa kuyachoka. Okay, ni ya kwetu, so tunafurahia. Kwa hiyo tunasema wewe utabaki hapa kuchochea hili jungu, sisi tunaenda shamba. Chochea jungu. Sasa ucheze rede, ukacheze rede, turudi hapa hayajaiva. Kwa hiyo kwa sababu naye anafahamu, kwa hiyo hachezi mbali. Ukipungua anachochea kuni, ikipungua anachochea kuni, mpaka tunafika unasikia ukiingia kama umepika pilau yananukia, ukifungua tu hivi nyumba yote inanukia ile magimbi. Amen. Lakini wanaoyala ni wachache. Mwingine anaona adha kupika masaa 12. Kwa hiyo kama mmepika mnaweza akasema naomba basi kakipande. Kwa hiyo kutokana na adha ya kupika muda mrefu anasema mimi siko tayari kuyapika.
Lakini shambani kwake yamo. Ziko nyakati viazi vitaondoka, mahindi yataondoka, ndizi hazipo, lakini yale madude yanastahimili joto, mvua, yani hayashambuliwi shambuliwi na wadudu, yako tu. Yanasema iko siku utakuja kuning'oa na nitakufaa. Leo sikufai, lakini kesho Bwana saidie sana. Yana yako pale, yana majani mazuri kwamba piteni tu, lakini kuna siku utaniona faida kwako. Yale magimbi naona kama wanaume ndani ya ndoa. Leo utamuona hana maana, leo utamzodoa, leo utamsema kila kija mume wangu yuko hivi, yuko vile, yuko vile, lakini muone kama ile gimbi, subiri aondoke. Mimi mjane, mie mjane, nishaitwa hili jina mjane. Kumbuka huyo mtu ni wa muhimu sana, amekujengea heshima, amekupa jina. Mimi naitwa Witness Pearson Mdingi, lakini leo unanijua kwa jina la Pearson mimi? Tafuta kokote kama utanipata, mpaka kwenye NIDA. Witness Bulube, nimempa shida, nimempa. Bwana asifiwe. Nasomeka hivyo kwenye NIDA, Witness Peter Bulube. Kwani Peter Bulube ndio baba yangu aliyenizaa? Mume kanipa heshima. Bwana asifiwe. Usione toka hapa ninakimbia, namkimbilia Peter wangu. Bwana asifiwe. Ukiingia ndani kwangu, chumbani kwangu, mama mchungaji karibu. Ukifika kwangu kuna kameza nimekaweka. Nakwambia kuna matunda, kuna apple, kuna parachichi, kuna korosho. Nakwambia kuna ndizi. Chini huko kuna milo na kokoa. Vya nani? Peter wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na amejizoelea hivyo msukuma wangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akasema unaona msukuma, mtasukumana humo ndani mpaka kieleweke. Nikamwambia hatusukumani, tutatembea pamoja, maana watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Nasema nimepatana, ninasema nimempenda, ninasema nimemchagua, huyo nitaenda naye, nimemchagua Peter wangu. Sele upo? Nimekuzidi kete, sijui sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kabisa habari hizo. Na mtu asimseme yule mtu. Mtu asimguse.
Hallelujah.
Unajua nasema hivi, Mungu kama ni ugonjwa asiumwe yeye, niumwe mimi. Najua kwamba mimi na nguvu na steady, I'm stable, anaweza nikajiuguza. Lakini huyu akiumwa teke teke jamani. Basi sichezi bali mimi hapa tu di. Nikuletee uji. Unataka chipsi? Nyama ya kuku hii hapa, jaribu basi kutafuna. Ningeweza kumtafunia kameza, ningemtafunia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzio sahau yaliyopita ufaidi ndoa yako. Mwambie sahau yaliyopita ufurahie wazazi wako. Mwambie sahau yaliyopita mfurahie mchungaji wako. Mwambie sahau yaliyopita ulifurahie kanisa lako. Mwambie sahau yaliyopita ufurahie huduma. Bila kusahau ni shida. Mwambie mwenzio ni shida. Acha kabisa. Mimi nakwambia kitu cha ukweli. Cha ukweli kabisa. Amen. Mafanikio tulionayo huko nyuma, kushindwa huko nyuma, usikubebe kama bango. Amen. Kwamba mbona hatukuweza sasa baba? Mbona ilikuwa vile? Bwana sahau yaliyopita. Mlishindwa jana, leo mnashinda.